Sio mwaka huu hivi, mwaka huu vile, wiki hivi, wiki hii vile. Hiyo maana yake ile pete ni consistency, kuendelea kuonekana unaweza kuwa na thamani ile ile kesho, kesho kutwa, kwa sababu aliyeko ndani yako hapungukiwi na chochote. Amen, amen. Sikiliza nikwambie, simaanishi lazima ujaze hela mfukoni, simaanishi lazima uwe na store ya chakula. Unajua kuna mwanamke mmoja wa Sarepta hakuwa na store ya chakula, lakini Elia alikula miaka 3.5. Pokea hiyo katika jina la Yesu. Hiyo ndio inamaanisha consistency, yaani unaendelea kuonekana vile vile. Watu wanakuona unaumwa, lakini wanapokuangalia wanaona bado una furaha hata kama unaumwa. Wanakuona hujala leo na wewe unajijua hujapata chakula leo, lakini wanapokuangalia unasikia mtu anakwambia, mbona umenenepa siku hizi, wakati wewe unasema leo nina njaa, hata chai sijaipata. Hiyo inayokufanya hivyo ni consistency, ni pete ya tuvishayo Bwana kutupa thamani ya kuendelea, ya kuendelea, ya kuendelea. Usikae unakata kamba kila siku. Leo umekatika, kesho umerudi, kesho umekatika, kesho unaanza biashara hii, baadaye umeacha, umeenda nyingine, baadaye umeacha. Lazima ufikirie juu ya consistency. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, haleluya. Kuna mtu anatia tena hasira kuendelea, eti Bwana asifiwe sana. Ndio. Leo umesoma kozi hii, baadaye unafikiria kama vile kozi haieleweki, unahamia kozi nyingine, baadaye wewe utakuja, hakuna kitu hapo. Pokea pete inayokupa kuendelea kwa mtiririko. Haleluya. Anasema nyingine ametuhubiri, mimi narudia tu mahubiri na kutia hasira kupitia mahubiri. Maana hii ni kazi yangu, kila wanapomaliza wahubiri wote na watia hasira washirika wa hapa. Mwaka huu tunataka kuona vitu vikubwa. Hatuwezi kukaa kila mwaka tunatafutiana mambo ya unafiki na maneno ya ovyo ovyo. Lazima huu mwaka tuone mambo makubwa. Haleluya. Na Mungu amesema hapa kwenye hii madhabahu na watumishi mbalimbali atatuinua, na ataniinua mimi na atainua na watu wengine, na watu watakuwa na neema ya kutosha. Mmoja alisema tutamiliki hili eneo. Tumemiliki hatujamiliki? Tumemiliki hatujamiliki? Iko safi. Bwana sifiwe. Na sherehe ya kwanza inafanyika hapo tarehe 16 kwenye ukumbi bora wa kizazi kipya. Haleluya. Bonge la ukumbi. Mimi nakwambia ukikaa ukiangalia hivyo, kwa sababu wewe hujui Mungu anavyofanya kazi, unafikiria tumesha saa hizi tumepumzika, tunavuta pumzi, tunakusanya. Tukinyanyua hapo ni moja kwa moja, alafu ukumbi utapambwa sio polepole. Bwana asifiwe sana. Na bado Mungu anazungumza vitu vikubwa sana anavyozungumza na sisi. Na sisi tumeomba siku 40. Hii ni tabia ya watu walioomba muda mrefu. Lazima waende mbele za Bwana kinyume cha nini? Kwa ajili ya kumwambia Bwana hapana hii. Huyu mwana mpotevu alienda kinyume cha utaratibu, au nyewe mnasemaje? Kinyume cha utaratibu hii. Sio uliozoeleka. Utaratibu uliozoeleka ukishachukua ondoka. Lakini huyu anarudi tena kuchukua. Na ndio maana lile likubwa lake nilichukia sana ile habari, kama tuliisikiliza vizuri. Sijui huyu hapa vipi, sasa alishachukua. Hivi vilivyokuwa vimebaki, yeye cha kwake tayari alishachukua. Mimi kinyume cha utaratibu, haijalishi wewe bado umebaki pale, mtu mwingine atabarikiwa na wewe utabaki unanungunika peke yako. Nataka niwe na kanisa ambalo hakuna mtu atakayekuwa ananungunika. Bwana atakapotubariki kila mtu atapokea sehemu yake. Kila mtu apokee sehemu yake, asiwepo mtu anayenungunika. Na nataka nikwambie, kile ulichomwomba Mungu ndicho utakachopokea. Kwa hiyo usinungunike kuona mwingine amepokea kitu kingine, ndicho alichoomba. Amen. Halafu lazima ujue kile ulichopokea wewe ni cha thamani sawa sawa na kile alichopokea mtu mwingine. Maana wakati mwingine unasema mimi nimepokea kidogo, nani kakwambia? Nani kakwambia umepokea kidogo? Wako watu wamepokea mali nyingi sana, lakini wanaumwa kila siku hospitali. Na wako watu wengine wamepokea afya miaka yote, hawajui kidonge cha wala dawa yoyote. Wewe unafikiria nani ana shida hapo? Si kila mtu anapokea kutoka kwa Bwana. Huyu aliyebarikiwa zinaishia hospitali, huyu mwenye afya nzuri yeye haendi hospitali. Kila siku anaamka, yaani jana na leo na kesho mambo.
Yako vile vile. Na unajua ugonjwa unaumiza sana hata kama una hela, au sio? Ugonjwa unaumiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia jambo la tatu, na viatu leteni. Amen, amen. Kazi kubwa ya viatu, nikutajie mbili, nikutie hasira za viatu. Kazi ya kwanza ya viatu ni kulinda na kuruhusu mwendo mrefu. Unanipata vizuri? Kulinda na kuruhusu mwendo mrefu. Kwa hiyo pale anataka kumlinda na kuruhusu aweze kutembea, tunaziita excel. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Unanielewa vizuri? Kazi ya pili ya viatu ni kupendeza, au sio? Ukiweka kiatu kuna jinsi unapendeza kuliko kama hujavaa nini. Na kuna viatu pia ukipewa, nafikiri kile alichopewa yule mwana mpotevu kilikuwa kinapendeza sana. Maana ilikuwa na cha kwenye sherehe, lazima kilikuwa kizuri sana. Kupendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kati ya watu ambao wanapenda viatu sana ni wanawake, wamama. Amen. Yaani mwanamke akipata kauwezo anataka akivaa nguo ya kijani na kiatu kiwe cha nini? Akivaa nguo nyekundu na kiatu kiwe cha nini? Sasa mimi ndo najifunza, mwalimu wangu ni mke wangu ndo ananifundisha kuvaa. Mimi ni mzembe kwenye kuvaa. Unajua mimi naweza nikateremka hapa kanisani nimesahau hata viatu kama vina kiwi au havina. Chezea pengine hapo. Hii mashine nyingine kwa Bwana. Mimi naweza kusahau. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu formula, kuna formula nyingi tu, siku nyingine tutazizungumza. Naweza kusahau sana. Kuna formula moja ambayo alinifundisha. Kadri unavyokuwa una vitu vingi kwa ajili ya kazi, kuna vitu vingine vya mwilini vinaisha. Yaani unapopandisha vitu vingi vya rohoni, vitu vingi vya akili, vitu vingi vya nini, kadri vinavyokaa vitu vya nani, ndio maana marais wanavalishwa. Unafikiri rais anajiona kwenda kuchagua nguo? Hamna, kuna wataalamu pale wanamwambia hii sio yenyewe. Magufuli wewe ungerudisha nguo gani? Si ulikuwa unaona pale kama angevaa na mimi tungefanana. Si unamuona yule rais wetu? Mambo ni mengi, alikuwa asikie mara t-shirt. Sasa wanakuwa mara raba hazieleweki, kama za kwenye mtumba. Watu wakawa wanaona hapana hapana. Wakaanza kumrekebishia, wanamwambia unaenda wapi mzee leo? Ah, atakuwa nani? Hii hapa ndio navaa. Sasa sawa bwana, akaanza kupendeza. Kwa sababu ana mambo mengi hawezi kukumbuka. Hata sisi hivyo hivyo. Mimi wakati mwingine mke wangu bwana niangalie, umevaaje? Na mbona niko fresh hapa? Badilisha. Nasema sawa, ngoja nibadilishe. Haleluya. Simpigieni makofi huyu mama anajitahidi kutengeneza hiki chombo cha Bwana nacho ni kazi. Haleluya. Haya, mtu aliyeko bize kama mimi kumwambia akapaka kana kubali kuvaa amemechisha kama hivi. Sio mchezo. Yaani mpaka ninajua kumechisha siku hizi, sio mchezo. Niliwahi kwenda kuhubiri siku moja kwenye kanisa la majamaa au bwana mdogo hapo, nilienda kuhubiri kwao pale. Wakaniangalia sina suti. Yaani wakabishana pale, maana pale kanisani lazima uvae suti. Wakabishana wachungaji pale. Wakasema hatuwezi kumpa huyu hana suti. Lazima avae suti. Baadaye yule mchungaji akasema, sasa huyu suti kupata inawezekana hana huyu. Akaniuliza kuja na koti lolote, nikasema sina koti, sina suti yoyote. Hivi hivi nilivyo ndio nimeshateremka. Sasa lakini Bwana Mungu alituhudumia. Tunaona tofauti hiyo. Yaani hakuna mtu aliyekumbuka suti wala tai, hakuna aliyekumbuka. Kwa sababu ndani rohoni kulikuwa na kitu, lakini kule kuonekana kwa ajili ya mwendo wa muda mrefu, kwa ajili ya kupendeza. Unajua, sikiliza nikwambie, lazima uombe Bwana utakapokuwa umebarikiwa akupe vitu vinavyofanana na wewe. Amen. Upendeze sawasawa na baraka ulizonazo. Sio una ng'ombe 200 halafu unavaa unalalia nani yako ya ng'ombe. Hiyo sio sawa. Amen. Unavuna mpunga gunia 10 halafu unalazimisha watoto kula wali kama wanatafuta kwa tochi. Hapana, waache wale wapendeze, wafurahie hiyo baraka ambayo Bwana amekupatia. Ni muhimu kusikia hiyo hasira pia. Lazima. Unajua sisi tuliishi kigumu kidogo miaka ile, lakini watoto wetu hawawezi kuishi kama sisi tulivyoishi. Tusitake ule ubabe wa zamani ukaleta saizi. Eti sisi tulikuwa tunakula sijui saa ngapi, sijui saa mboga tunapewa kwenye mkono, dagaa unapewa kipa moja, unapewa unashika, alafu unakula na biashara gani?
Watoto ya siku hizi hayataki hiyo biashara, anataka kuchukua mwenyewe. Kama kajukuu kangu kananinyosha kenyewe, kana kukamata mkono, hii nataka mimi hapa. Chukua nyama kubwa kuliko zile kubwa. Zamani sisi tulikuwa tunaisha mapapatio, au sio? Wale wakubwa kama mimi, una kipapatio tu, ukutane na kidali, wewe ni nani? Kwanza kulikuwa na masharti ya wake na mama Kalunde wa zamani na huyu bibi wanajua. Kulikuwa na masharti ya ovyo miaka ile.